Jamani, karibuni wanangu.
Asante mama, za hapa.
Salama tu, karibuni.
Shikamoo mama.
Marahaba baba, vipi hali?
Salama tu mama.
Karibu sana.
Asante sana mama.
Mama, huyu ni Bravoo, ndo mwanaume nilikuwa naishi naye kule kijijini, lakini pia ni mzazi mwenzangu.
Nimefurahi sana. Karibu baba mkwe.
Asante sana mama.
Karibu mkwe wangu.
Nimeshakaribia.
Mnisubiri hapa nikawachukulieni mkeka niwatandikie mle, najua mna njaa sana, mmechoka na safari.
Mama, shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante.
Jamani sasa hizi. Hivi mama, mbona siwaelewi hao watu? Nimewasalimia lakini hajaitikia hata mmoja.
Labda kwa vile hawajakutambua, kwa vile wewe ni mgeni. Kikubwa wewe umeshafika hapa, wala hilo sikutie wasiwasi.
Sawa mama.
Bila shaka wewe ni mgeni maeneo haya.
Ya, ni kweli mimi ni mgeni hapa na nimefika kwa Bi Migomba.
Ah, kama kwa Bi Migomba sawa, na watakuja wengi tu, maana Bi Migomba ana jambo lake, kwa sababu anataka kumuozesha binti yake. Au wewe umekuja kwa ajili ya nini?
Huyo mtoto wa Bi Migomba unayemsemea wewe, mimi ndo nimezaa naye. Lakini nimekuja rasmi kwa ajili ya kujitambulisha ili niweze kumuoa.
Kwani Bi Migomba ana watoto wangapi? Maana kwa ninavyofahamu mimi, Bi Migomba ana mtoto mmoja tu. Alikuwa kijijini anafanya mambo yake, lakini kwa sasa yuko mjini, amepata mchumba na anataka kuolewa, na anayetaka kumuoa mimi ni rafiki yangu. Sijui unamaanisha ni mtoto wake yupi?
Yaani huko kijijini ambako nazungumzia wewe, mimi ndo nilikuwa naishi naye. Na mimi ndo mwanaume ambaye nimezaa naye huyo mtoto. Na nimekuja mjini ili niweze kumuoa.
Kuhusu hilo mimi sifahamu, ila fanyia uchunguzi. Lakini hata angekuwa ni huyo, lazima ungepata taarifa. Yawezekana huyo unayemsemea wewe pengine amekuja kusapoti shughuli ya ndugu yake.
Sawa, asante.
Bi Migomba kanipigia simu. Kasema mwanae kasharudi. Kwa kuwa umeenda umeonana naye, vipi ubora wake uko kama mara ya kwanza au umebadilika?
Kwa jinsi nilivyomuona bado yupo kwenye ubora wake kama mara ya kwanza tu, ila ameniambia amezaa na mtoto kamwacha kijijini kwa sababu mtoto kashaanza shule.
Haina shida. Kama ndio ubora wake kwa mara ya kwanza basi nimefurahi kusikia hivyo.
Kaa kwa kutulia, subiria tu siku husika ifike, mambo yajipe, au sio?
Basi sawa dada. Wacha nisubirie hiyo siku mamake atakaposema nikamuone.
Hivi yale anayosema yule muuza duka yatakuwa na ukweli au atakuwa anaongelea mwanamke mwingine na si huyu ambaye mimi nimezaa naye? Maana kwa ninavyotambua mimi, Bi Migomba ana mtoto mmoja tu wa kike ambaye ni Frida.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa tu mama, nikaona nitembee tembee kidogo kuijua mitaa, lakini sikuwa mbali sana na hapa.
Sawa, sio mbaya kujua mitaa, lakini siku nyingine ukitoka uage.
Sawa mama, nimekuelewa na naomba radhi kwa hii siku ya leo. Alafu mama, naomba uniitie mtu wangu nizungumze naye kama inawezekana.
Utaongea naye, ila sio kwa sasa. Kama una jambo niambie mimi, kisha nitamfikishia.
Sawa mama, lakini kwa jambo ambalo nataka kuzungumza na mwanao, nikikwambia wewe nitakuwa kama nakuvunjia heshima mamangu, na ndio maana naomba nizungumze naye mwenyewe.
We kijana unajielewa na kisha uko timamu, lakini sifahamu utimamu wako uko wapi. Mimi natoka, nisubiri. Baba, utalala hapa.
Lakini mama, humu ndani mimi nina mwenzangu, na kwa nini nisilale naye yeye kwenye chumba chake?
Hiyo sio sawa kidini na kimila pia. Unatakiwa wewe ulale hapa sebleni. Sijui umenielewa?
Sawa mama, usiku mwema.
Na wewe pia.
Halo, hali ya mtoto imebadilika tangu jioni, na hivi ninavyoongea na wewe tayari ameshafariki.
Halo. Unasema kwamba Frida. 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 Frida.
Kwani vipi? Mbona unatupigia kelele usiku wa manane wote huo?
Samahani mama, na taarifa mbaya sana ambayo nimepigiwa simu na nimepewa usiku huu.
Taarifa gani hiyo usioweza kusubiri mpaka asubuhi?
Ni kuhusu mtoto wetu mama. Mtoto wetu ambaye tumemwacha kijijini amefariki.
Amefariki?
Ndiyo mama. Kwa hiyo nilikuwa nataka niongee na mwenzangu, nimpe hiyo taarifa na yeye.
Basi sawa, hebu stahamili mpaka kesho asubuhi utamwambia hizo taarifa.
Mama, naomba uniitie mwenzangu, nimpe taarifa kuhusu kifo cha mtoto wetu, maana kumeshakucha tayari, inabidi tujue tunafanyeje.
Kuhusu kutoka ndani haiwezekani. Labda cha kukusaidia tu, nenda kaongee naye pale dirishani.
Sawa.
Frida. Frida. Hivi kwa nini tangu tumefika umeingizwa ndani na utoki nje kabisa?
Usitake kujua, hicho sio cha muhimu. Niambie umenitia nini?
Sawa. Mtoto amefariki.
Da. Pole wewe, pole mimi. Nenda kazike, alafu ukimaliza utarudi.
Ina maana hauna uchungu hata na mtoto wako mwenyewe? Yaani mimi nikazike na nikarudi mwenyewe bila wewe.
Sio kama sina uchungu. Siwezi kutoka humu ndani.
Frida, hivi uko sawa kweli wewe?
Niko timamu. Wewe nenda kazike, ukimaliza utarudi. Unachungulia unataka kuona nini? Hiyo sio heshima wala adabu. Na unapoelekea maisha yako yatakuwa mafupi sana.
Hivi mama, anachoongea mwanao ni sawa kweli?
Hapana, sio sawa. Ila msikilize mwenzako. Wewe nenda kazike kisha rudi. Sawa mkwe wangu.
Sawa mama, mimi nitaenda kuzika mwenyewe na nitarudi. Ila naomba unisaidie begi langu pamoja na viatu. Halo?
Halo, umefika wapi?
Mimi niko njiani nakuja.
Wazee wanaomba ruksa yako ili waweze kuzika mwili wa mtoto kwa sababu umeshaanza kuharibika.
Hebu subiri kwanza. Yaani mtoto amefariki jana usiku. Muda huu maiti yake imeharibika. Yaani imekuwaje hivyo? Okay, sawa. Mimi nimewaruhusu nyie mzike. Ya, nimewaruhusu mzike, lakini niko njiani nakuja hapo.
We vipi? Si umeniaga unaenda kuzika we kijijini? Mbona mara moja umerudi?
Wakati niko njiani nikapigiwa simu, nikaambiwa kwamba maiti ya mtoto imeharibika sana, na wakaniomba ruksa ili waweze kumzika, na nikawaruhusu kufanya hivyo. Lakini nikaona pia sio sawa kwenda, nirudi kwanza hapa niongee na mama yake ili tuweze kujua hii hali kwa nini imetokea katika muda mfupi kama huu.
Mtoto amefariki jana. Leo hii maiti imeharibika. Inawezekanaje? Basi sawa, acha mimi nikaongee naye. Akikubali kutoka nje utaongea naye, akikataa nitakuletea majibu. Nimeongea naye, msimamo wake bado ule ule. Wewe nenda kwanza ukazike, ukirudi mtakaa mtayazungumza.
Lakini mama, hivi unajua mwanao simuelewi kabisa.
Huyu mtoto ni wa kwetu wote. Sasa inakuwaje yeye kwenye mambo kama haya ananiachia mimi peke yangu? Sikatai mimi ni mwanaume, lakini yule mtoto ni wa kwetu wote. Hakutakiwa kunifanyia haya ambayo ananifanyia mama.
Sawa, lakini mimi sina majibu ya kukupa. Wewe nenda, ukirudi mtakuja kuendelea kuyazungumza.
Mama, naelewa. Lakini katika situation kama hii, katika hali kama hii, haitakiwa atoke, tukae tuongee, tujue mambo mengine yataendaje, tujue mtoto wetu anahifadhiwa vipi, lakini sio kuniachia kila kitu mimi mama. Sawa, mtoto amefariki, kumpa taarifa imekuwa shida. Kwenda kuzika, hata kutoka nje kuongea na mimi, baba mtoto wake anashindwa. Sawa mama, mimi naenda. Lakini sijapenda kabisa ambacho mwanao amekifanya.
Lichi za siku.
Ah, safi tu.
Tuonani.
Si tupo. Ah, Dameli. Mimi nimekuita hapa bwana na jambo nataka nikuulize. Nadhani nitapata majibu yaliyokuwa sahihi. Ah, dadangu jana alienda kwa Bi Migomba kwenda kumtazama yule mwali ambaye nataka nimuoe. Nadhani unajua.
Ndio namjua.
Ulienda naye au haukwenda naye? Kama ulienda naye, vipi ulivyomuona yule mwanamke? Uzuri wake au ubora wake wa mara ya kwanza anao mpaka sasa hivi au amebadilika?
Nilikutana naye dada yako lakini sikufanikiwa kwenda naye. Ila yeye ameniambia kwamba ameenda na amekutana naye wifi yake. Yupo katika muonekano wake ule ule wa zamani. Vipi lakini mbona kama una wasiwasi?
Ah, hamna. Kwa kuwa majibu yako ulivyojibu tu kwanza nimeanza kuwa happy kidogo kwa sababu nimefurahi kusikia kama uzuri wake uko kama mara ya kwanza.
Wewe Lichi usiwe na wasiwasi. Yaani hapo unachotakiwa ni kumwamini dada yako. Dada yako hawezi kukuangusha. Mwanamke wako yuko vile vile. Kwa hiyo acha mimi nikuache na iko ni mambo yangu.
Haya.
Haya bwana, mimi ngoja nijichenge.
Haya bwana.
Vipi? Mbona unaonekana una haraka sana? Na kama hauko sawa, kuna nini?
Ni kweli ndugu yangu, sipo sawa. Na hapo unavyoniona naelekea kijijini. Kama una kumbukumbu nzuri, nilikwambia kwamba nimezaa na mtoto wa Bi Migomba. Na mtoto ambaye nimezaa na huyo mtoto wa Bi Migomba amefariki. Hivi naelekea kijijini kwenda kumzika mwanangu.
Da, pole sana.
Nashukuru.
Na vipi mzazi mwenzio? Ameshatangulia au unatangulia, yeye atakuja nyuma yako?
Yeye hajatangulia wala sio kwamba atanifuata nyuma. Amekataa kata kata hata kutoka nje na kuzungumza naye. Yaani huwezi amini, mwanamke nawaza ni mwanamke wa aina gani ambaye hana uchungu wa kusema tutoke naye mimi na yeye tukamzike mtoto wetu. Ananiambia mimi niende nikazike peke yangu alafu nirudi. Lakini nikaona nisibishane naye. Nimwachie Mungu, hivi naelekea kwenda kumzika mwanangu. Lakini bado simuelewi mwanamke ana maana gani na kwa nini anafanya haya yote.
Natamani kukwambia mengi kuhusu ile familia, lakini moyo wangu unasita kwa sababu wewe ni mgeni. Lakini sisi kwa sisi tunajuana.
Kama kuna vitu unavijua kuhusu ile familia, naomba uniambie ndugu yangu. Unaweza kuwa umenisaidia mimi.
Hivi dada Mary tu niambia ni ukweli au ananipanga tu? Maana yeye na dada Mainesi nao ni moja tu. Maana ninavyofahamu mimi, mwanamke akizaa huwa anabadilika sana. Alafu ananiambia ubora wake uko vile vile. Ngoja nisubiri siku ambayo nitakutana naye macho kwa macho ili nijionee mwenyewe.
Karibu sana. Jisikie kama upo nyumbani.
Na hapa ndo tunapokuwa naishi kwa muda huu.
Sawa ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunileta nyumbani kwako.
Na naomba nisingependa kuona unazurura zurura, ili yule mama asije akakuona pamoja na watu wake wengine.
Nimekuelewa vizuri brother, na nitalifanyia kazi hilo. Lakini vipi kuhusu mahitaji yangu muhimu ambayo nitahitaji kuyapata pindi utakapokuwa haupo?
Nitajitahidi kukuletea mahitaji muhimu na kuja kukuona mara kwa mara pindi nitakapokuwa dukani.
Basi sawa, hakuna shida.
Na ukisikia hodi ya aina yoyote, usifungue mpaka usikie sauti yangu. Basi sawa, kama umenielewa. Acha mimi niwahi dukani. Mambo mengine tutaongea baadaye nikirudi.
Hivi kwa nini tangu tumefika umeingizwa ndani na utoki nje kabisa?
Usitake kujua, hicho sio cha muhimu. Niambie umenitia nini?
Sawa. Mtoto amefariki.
Da. Pole wewe, pole mimi. Nenda kazike, alafu ukimaliza utarudi.
Ina maana hauna uchungu hata na mtoto wako mwenyewe? Yaani mimi nikazike na nikarudi mwenyewe bila wewe.
Sio kama sina uchungu. Siwezi kutoka humu ndani.
Frida, hivi uko sawa kweli wewe?
Niko timamu.
Katika vijana nisiowapenda katika huu mtaa, huyu kijana ni mmojawapo. Kijana ni mbea, ni mnafiki, kazi umbea umbea tu.
Punde tu nimetokea nyumbani pale na nimeenda kukuangalia wewe, lakini nilihisi upo. Nimegonga mlango mara kadhaa nikaona kimya.
Hapana, mimi nimetokea dukani na nyumbani hakuna mtu.
Sasa lengo kubwa la kutafuta wewe ni kuambia swala la umeme, na unajua wapangaji wa pale makelele yao inakuwa jao, sio sawa. Umeme ushaisha tayari na hii ni zamu yako. Kwa hiyo sasa ifike jioni kiza kiingia tena pale panakuwa kiza, afu inakuwa sio kweli. Unajua kuna jirani mmoja pale, yule chumba cha nyuma kule, yaani yule ndo kanyoka sana. Ikifika muda wake mwepesi tu kulipa umeme na mambo yanakwenda sawa. Sasa ikifika tena zamu ya wengine unakuwa wana delay delay. Sasa sio kweli. Mimi nimekutafuta, nimekuja pale gonge mlango nikukute nikwambie hichi kitu. Batizo tumekutana hapa.
Kwa jioni ni zamu yako. Fanya mpango utie umeme kijana.
Basi sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Baadaye kabla umeme hujaisha nitakamilisha.
Bwana Hasani. Basi sawa.
Frida, mbona nakuona kama una mawazo mwanangu? Haya mawazo ya nini? Akati siku yako ya furaha inakaribia. Mwanangu.
Mama, nimemkumbuka sana mzazi mwenzangu nilikuwa naishi naye kijijini, Bravoo. Na isitoshe naona sijamtendea haki kabisa.
Hivyo Frida mwanangu, una akili timamu wewe? Unamwaza yule mpuzi mmoja tu yule, eh? Yule mwanamume wa kijijini atakusaidia nini? Zaidi ya kutoka kukuzeesha tu hapo, uje kuonekana mimi mamako msichana, wewe mzee, eh? Hapa mjini kuna wanaume wazuri wanaojua kutafuta maisha, wanaojua kutafuta pesa. Ndio kwanza mwanangu utaonekana yani kama Mwarabu kwa rangi yako uliokuwa nayo. Na unataka kumng'ang'ania mwanamume akakuzeesha kazi gani mama? Na isitoshe Frida mwanangu, Mwenyezi Mungu ana mitihani yake na ana shani zake. Kiumbe kile kishakiondoa. Sasa tena nini? Kuna uzito gani hapa? Hapa kuna uzito wote mwanangu.
Ulipotoka nilisikia hodi, lakini nilipoenda kutazama hakukuwa na mtu yeyote.
Usijali kuhusu hilo, nimeshaonana naye. Nimefurahi kuona umefuata maelekezo yangu. Kipindi natoka hapa naenda dukani, nimekutana na Bi Migomba njiani. Kwa jicho alilonitazama ni kama anajua wewe upo hapa.
Mimi siamini kama Bi Migomba anajua uwepo wangu mimi hapa. Inawezekana labda kuna mambo tu amehisi yeye kama binadamu, au kuna vitu ambavyo wewe na yeye hamjaenda sawa. Lakini kuwepo mimi hapa sidhani kama anatambua uwepo wangu hapa, sidhani.
Sikia nikwambie kitu Bravoo. Familia ya Bi Migomba ni familia ya watu wenye tamaa mno. Hasa yeye mwenyewe Bi Migomba. Kwake yeye ni bora kitu kuliko utu. Wewe kuingia katika ile familia umepotea njia.
Hili jambo limeshakuwa jepesi kwako. Naomba unisikize kwa makini. Mimi ni mama yako, siwezi kukuingiza sehemu mbaya hata siku moja. Mimi napenda mafanikio yako, napenda maisha yako yawe mazuri. Unapopata wewe ndipo nimepata mimi. Umenielewa Frida vizuri?
Lakini mama, hujui yule mwanaume mimi nimetoka naye wapi? Tumevumiliana mambo mangapi? Na leo kirahisi rahisi tu unakuja kuniambia umenitafutia mwanaume mwingine. Kweli mama, hata ungekuwa ungekubali?
Umetoka mbali naye wapi? Akati mimi mama yako ndo najua mimi nimetoka mbali na wewe wapi. Nimebeba mimba yako miezi 9. Najua uchungu wako. Leo naambia yule mpuzi mmoja umetoka naye mbali wapi? Frida, iwe mwanzo na mwisho kuisikia hiyo kauli eti umetoka naye mbali wapi ulipotoka naye mbali? Frida, mbona unataka kunitibua saizi? Kwa nini unataka kunitibua mimi? Sipendi unipandishe pressure Frida. Sitaki unitie pressure. Naloliamua mimi ndio ninalolitaka. Sijui umenielewa mpaka hapo? Upuuzi tu.
Hivi mimi nina mama wa aina gani? Asiyejali hisia zangu wala maamuzi yangu. Mpaka inafikia hatua ananipangia mwanaume wa kuolewa naye na kuishi naye. Naumia na nitaendelea kuumia. Sijui nifanye nini kuepukana na hili jambo.
Vipi huko mmejipangaje wenzangu?
Huko shughuli tumejipanga. Mawifi sisi wenyewe tumejipanga kweli kweli. Yaani we mama kaa kwa kutulia. Jambo tunalo na tunatamba nalo.
Ala, shughuli tunayo tunatamba nayo katika majumba yetu. Yaani hilo ndio nilikuwa nataka kulijua mama shughuli. Unanijua mama Migomba nilivyokuwa mpana na ninavyojulikana mtaa mzima. Shughuli ya nani nilikuwa siendi na shughuli ya nani nilikuwa situnzi. Mimi mtunzaji mzuri sana. Mimi kwenye vikoba vyote nishaalika shughuli ya mwanangu. Sasa kwa hiyo jamani, msende mkaja kumtia aibu huko mkapika vibwabwa robo.
Ila usijali. We hata watumia we njoo nao. Tumejipanga. Kakangu kajipanga jipanga kweli kweli. Tunamsubiria wifi yetu kwa hamu zote.
Yaani shogangu, nimeenda kuchukua mkopo wa asa. Unanichezeaje mimi mama Migomba? Shughuli ya mwanangu taka taa mzima watu wajue kama mama Migomba kafanya shughuli.
Hey, kweli mama umejipanga.
Yaani ni hilo tu. Sasa ushanitoa wasiwasi, roho yangu nyeupe.
Haya, mimi nimekuja kuulizia na mimi jambo hilo hilo tu basi hapa. Mimi nikuache.
Frida, wakati umefika wa kumwambia Bravoo ukweli. Sio muda wa kumficha ficha huo. Mwambie kila kitu kama unataka kuolewa sasa hivi.
Lakini mama, namwambiaje ukweli Bravoo? Alafu isitoshe mi Bravoo sijaachana naye.
Hivyo una akili timamu wewe? Unamwogopa nini kumwambia ukweli huo? Eh? Ili mradi urudi kijijini akakuzeeshe. Mimi sijakuzaa wewe ukawa jembe lake. Wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke huwa kuhudumiwa. Mwanamke ni pambo la nyumbani, sio kwenda kuzeeshwa. Sasa naomba umwambie Bravoo ukweli. Shika simu.
Hapana mama, mi siwezi kumwambia.
Frida, utachukua simu uchukue?
Mama, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kwa maana hiyo mimi na Bravoo bora ni nani? Unamthamini sana yule mpuuzi kuliko mimi mama yako, si ndio? Eh? Sasa nataka nione leo Bravoo na mimi bora nani katika ulimwengu. Piga simu hapo. Mpuuzi wewe.
Halo Frida.
Halo?
Vipi, uko sawa?
Nipo sawa. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi naolewa na mwanaume mwingine.
Hapana Frida. Hapana, haiwezekani. Yaani unaolewa vipi na mwanaume mwingine?
Kama ulivyosikia.
No Frida, naomba unisikilize. Mimi nakupenda wewe na unafahamu hilo.
Biashara imeshaisha. Mradi ujumbe umeshamfikia. Sitaki tena sijui mazungumzo.
Hivi kumbe Bi Migomba ananichukia kiasi hiki? Au ni mawazo yangu tu yamepelekea mimi kuota ndoto kama hii? Na hata kama hanitaki ni sawa, lakini sio kufikia hatua ya kutaka kuniua. Ni ukweli kwamba nampenda sana Frida. Naamini Mungu yuko upande wangu na hakuna baya ambalo litanifika mimi. Usiku wa kuamkia leo kuna ndoto mbaya sana nimeota.
Ndoto gani?
Nimeota yule Bi Migomba ananikimbiza, lakini kwa bahati mbaya nikajikwaa na kudondoka chini. Baada ya kudondoka, kumbe alikuwa na gongo mkononi mwake, akaliinua juu kama ananipiga nalo kabisa. Ndio hapo hapo nikashtuka. Nilipokutazama nikakuona kwamba umelala fofofo. Kwa hiyo nikaona nisikusumbue kabisa ndugu yangu.
Kwambie kitu Bravoo. Ndoto kama hizo muda mwingine zinakuonyesha wabaya wako. Muombe sana Mungu, maana yake penye nia pana njia. Na unapomwomba Mungu, Mungu atakusimamia, mambo yako yataenda sawa.
Unajua kitu ambacho kinanichanganya zaidi, yaani kwa nini afikie hatua ya kutaka kuniua mimi? Kama ni mtoto wake hataki mimi niwe naye ni sawa, japokuwa mimi nampenda sana Frida na yeye Frida anafahamu hilo, lakini kufikia hatua ya kutaka kuniua mimi, hiyo ni hatua kubwa sana ndugu yangu.
Pole sana Bravoo. Pole sana.
Sasa ndugu yangu, mimi nisikuchukulie muda wako mwingi sana. Wewe wahi kazini, tutaongea baadaye ukirudi.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi naolewa na mwanaume mwingine.
Hapana Frida, hapana, haiwezekani. Yaani unaolewa vipi na mwanaume mwingine?
Kama ulivyosikia.
Halo. Shogangu ndo nini kunifanyia hivi lakini eh? Yaani kutoka hiyo vipi? Unajua kabisa shoga yako na jambo langu. Muda wote nimekuambia nimeenda kutafuta sare nitakuletea nyumbani. Haya wewe kuzurura huko vipi? Haya mimi ndio nimeshakuja hapa na mzigo wako, tunafanyaje? Eti wewe nikuachie maokoto yangu. So useme unanitumia usinitumie. Unanijua. Hela mbele mambo mengine nyuma. Haya mimi nakuachia mzigo. Sasa usinifanyie mambo meusi. Unaelewa shoga yangu. Jambo langu ili nimejipanga. Sitaki watoto wadogo wadogo wanifelishe, umeelewa eh?
Haya ndugu wangu za huko.
Nimepita mji mzima huko kusambaza sare. Si unajua tena? He, nimekata vijola vyangu kila mtaa. Kila niloenda kwenye shughuli yake, nimeenda kumkatia sare yangu nimempa.
Nimetoka zangu huko mwenzangu kutafuta vitambaa vya sare kama nitapata. Basi sawa, maana mimi hayo ndo mambo ninayoyapenda. Ila tu ninachokusisitizia wewe bibi, Msimamo wangu uko pale pale kwenye makulaji.
Mama, hilo usijali. Si kwenye kula, si kwenye mziki, wala si kwenye sale. Tumejipanga mji mzima, sale rangi moja. Upo, si kwenye kula. Tumejipanga mama. Wenyewe wananijua. Kila shughuli niisikie wapi? Nimeenda, nimekata sale, nimetunza. Sasa mimi mwenyewe shughuli yangu nimeshawapa taarifa huko. Punda afe, mzigo ufike.
Ala, ndo maneno hayo. Basi sawa, mimi acha niwahi nikampikie huyo bi harusi mtarajiwa.
Sawa, ili mradi aje amenona. So aje nyumbani kwetu kakonda kama mua.
Mambo yanaendaje?
Yaani hapo kakaa mkao kwa kutulia. Kunywa maji ya kushuke. Dada yako nipo. Yaani hapa ndo nishatembea mji mzima kutangaza sale. Upo? Na bahati nzuri nakwambia sima kutana na Bibi Migomba hapo njiani. Na yeye nakwambia yupo moto mambo ya kukata sale. Hatari.
Unajua Bibi Migomba kwanza nashukuru, yaani kwanza nashukuru Mungu sana. Kwa sababu Bibi Migomba ili swala kaliweka serious, kaeka kipaumbele kuliko vitu vyovyote. Inaonekana vitu vingi sana kaviacha, yani kaviacha nyuma, kalifuata hili jambo.
Yaani kakaangu wewe kaa kwa kutulia. Kiukweli Bibi Migomba hana baya. Maneno ya watu tu kumuona sijui hivi na hivi. Lakini mama watu haka hana baya. Na kaliekea mstari wa mbele shughuli yako. Yaani kakaangu nyota yako imeng'aa. Imeng'aa, imeng'aa kweli kweli.
Yaani nashukuru Mungu kwa kweli kwa sababu sasa hivi Bibi Migomba naona kama yuko kwenye njia. Kwa sababu mara ya kwanza mimi nakumbuka ninavyotaka kwenda pale kuposa binti yake, nilimuona kama hayupo sawa, yani kama hayupo hajalizika na mimi. Lakini huko unakoelekea huko naona kama Bibi Migomba sasa anaanza kunikubali mimi. Alafu ananikubali ile kinoma noma. Kiukweli mimi nimefurahi sana sana tena sana. Yaani mimi sikutegemea kabisa Bibi Migomba kubadilika kama vile. Yaani mimi nikajua Bibi Migomba ananichukia, nikajua bana nilivyoenda pale kutoa baba lota kani bana ni muoe mwanao. Nikajua Bibi Migomba ananichukia na nikunjia. Kumbe mawazo yangu yako tofauti kabisa nilivyodhania mimi. Kumbe Bibi Migomba yuko pisi pisi kupitiliza. Kwanza nashukuru sana.
Yaani yule Bibi Migomba kiukweli kakaangu wewe kakukubali. Nyota yako imeng'aa. Yaani kakukubali mikono yote. Kakaangu sasa usituletee wauni. Maana nimeona mambo yako. Umeenda kwenye shughuli kwa Buguruni umerudi hivyo. Usituletee tena wauni hapa katupiga chupa kama ulipopigwa wewe hapo. Sitaki.
Mjumbe, nimekuja hapa nina tatizo. Familia yangu ipo kwenye mikakati ya kutaka kuniozesha, lakini mimi sipo tayari kuolewa.
Sasa mwanangu, kwani wewe unasoma?
Sisomi.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Wewe husomi na wazazi wako wamekutafutia mchumba kusudi uolewe. Wewe hutaki. Unachotaka nini? Angalia hapa mtaani, watoto waliokuwa wamejaa hawana baba chungu mzima, na wewe unataka ubebe mimba ule mtoto usikuwa na baba, si ndio? Kwa nini hivi nyinyi watoto wa siku hizi hampendi kuwasikiliza wazazi wenu? Unachotaka wewe ni kipi sasa? Uzunguke huko kadange, alafu mletee mamako mimba, si ndio? Mimi naungana na mama yako. Huna udogo wewe wa kusema usiolewe. Huu ni mwili wako tu wa kuzaliwa, lakini wewe mkubwa.
Lakini mama, mimi nina mipango yangu na malengo yangu.
Sijaona mimi sababu ya kukataa kuolewa. Kinachokufanya wewe usiolewe nini? Ukadange huko mlete mamako mimba.
Huyo mwanaume anayelazimisha mimi kuolewa naye sijampenda kabisa.
Tatizo hujampenda, utampenda tu. Mimi mama yako enzi ya usichana wangu niliozeshwa na baba yangu, mwanamume sijampenda na nimempenda nikazaa naye. Sasa wewe tatizo liko wapi? Mtakuja kupendana kwenye ndoa mtakavyoishi huko taratibu mpaka mtapendana. Na siku nyingine kesi zenu hizi za kipumbavu zisizokuwa na mashiko sizitaki.
Mtii mzazi wako anapokuambia jambo. Kwa nini unataka kumsikiliza mzazi wako? Unataka kumsikiliza nani? Eh? Mzazi wako ndio Mungu wa dunia. Mzazi wako hawezi kukuweka sehemu iliyokuwa mbaya. Mzazi wako yuko sahihi na wewe. Kwa hiyo nataka ukitoka hapa mguu wako moja kwa moja mpaka kwa mama yako na ukakubaliana na hili jambo. Niondokee hapa. Nenda nyumbani upesi, mpumbavu wewe. Na watoto wengine hawa, usipomsikiza mama yako utamsikiza nani? Huyu mama yako anaweza kuingiza katika sehemu mbaya. Hawa watoto wa siku hizi jamani, nimewachoka.
Nafurahi kuona mambo yangu yanaenda vizuri na jambo langu linaelekea kuwa jema. Lakini nimeshangazwa na mapokeo ya Bi Migomba yasiokuwa kawaida. Maana mwanzo hakutaka kabisa mimi nimuoe binti yake. Lakini kwa sasa yuko mstari wa mbele kuhakikisha namchukua binti yake na ninamuoa mazima. Japokuwa sijui nini kilichombadilisha. Lakini yote heri tu kwangu.
Mimi nimekuita hapa nataka tuzungumze na wewe kidogo. Mambo mawili matatu. Na ni vitu vya msingi kidogo. Na nitafurahi kama utanijibu kwa ufasaha. Unajua jirani yangu tumekaa muda mrefu. Tunaelekea kuwa ndugu pia. Sasa nikiona kitu kinakuwa tofauti alafu nikae kimya nisiseme, sio sawa. Mimi bwana Hasani kuna mtu nimemuona pale kwenye chumba chako. Nikashtuka kidogo kumuona yule mtu. Sababu kwa haraka haraka sura yake mimi simjui, simfahamu. Nikamvizia nikaona kama anakwenda kuoga. Sikutoka. Nikamsubiri mpaka atoke chooni niangalie kweli katoka chumba kile au tofauti. Nikaona kaingia pale pale chumba kile kile cha kwako. Nimejiuliza sikupata majibu. Nikasema nitamtafuta Hasani. Nikishampata Hasani nikae naye chini nimuulize, Hasani, kwani una ndugu, ni rafiki au ni nani ambaye unaye ndani kwako?
Ni kweli Bwana Sheko, jana nilipokea mgeni.
Unajua ngoja ngombe kitu kimoja. Ndugu sio shida. Hata kama ingekuwa rafiki, ingekuwa ndugu, wala sio shida. Shida ni kujua tu ni nani. Alafu isitoshe Hasani, unajua utaratibu unaufahamu. Utaratibu unaujua. Mimi sikatai kama ndugu yako. Ni baraka pia. Kwa sababu kutembelewa na mgeni ndugu ni baraka, unaongeza kitu katika nyumba. Ujue amekuja ni nani. Lakini pia Hasani, wewe utaratibu unauelewa. Yaani utaratibu unauelewa. Yaani akifika mtu yoyote, awe ndugu, awe nani, awe nani, tabidi aende kwa mjumbe. Sijui umeelewa Hasani? Mimi sikucommand. Wala sijakutengenezea blog kwa Sky, sababu mwenyewe na ndugu zangu hapo wengi. Na mwenyewe unaona akija hapo kwa mjumbe na mjumbe, ndugu zangu hawa hapa, huyu mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba wangu, mtoto wa bibi, bibi yake mdogo alofariki, sio na nani, ndio huyu nimepewa nikae naye. Nakuja na nasema kwa mjumbe. Sasa wewe kama unamchukua mtu unakaa naye, lazima serikali ijue, kwa sababu kuna leo na kesho. Hasani. Kuna leo na
Kesho.
Sasa ukienda kwa mjumbe ukimfikisha, bana mimi mjumbe huyu ni ndugu yangu. Almost week nitakuwa naye pale. Sawa, serikali inakuwa naelewa ili kitu kila kutokea, unajua kabisa unaanzia wapi. Bibi Migomba ndo mjumbe wetu. Mfuate Bibi Migomba, nenda kama na ndugu yako au kama unakwenda mwenyewe, is up to wewe. Lakini upeleke taarifa Hasani, kuliko kukaa hivi na kwa sio sawa.
Ni kweli ndugu yangu, na nilikuwa na huo mpango. Sema nashukuru tu kwanza kwa kunikumbusha pia.
Kitu kilikuwa hicho ndo cha msingi.
Afadhali nimekuona, maana nilikuwa nakuinda kama siku mbili tatu hivi. Hivi huyu Hasani ana matatizo gani? Amekuwa ana tabia za umbea umbea za ugombanishi. Kwa nini yuko hivi? Na kuomba ukamwambie, sipendi mimi kunichonganisha chonganisha, sipendi tabia zake za umbea umbea. Anakosa kazi za kufanya. Yeye mtoto wa kiume, atafute kazi za kufanya, atafute shughuli. Mtaa mzima wanamjua kama yeye ni mbea. Na kuomba ufikishe huu ujumbe. Yule ni jirani yako, yule ni mwenzio, kamwambie Mama Migomba hataki makelele na watoto.
Kiukweli mama, mimi Hasani sina ujamaa naye. Yaani Hasani mimi ni kama ni jirani tu pale na kama mpangaji mwenzangu. Lakini Hasani mimi sina mazoea naye chochote. Na hata maneno unayosema ndo kwanza nakusikia wewe sasa hizi. Si chochote kuhusiana na Hasani. Kwa taarifa umeniambia sawa nitafikisha, lakini mimi sijui na wala sina ujamaa naye.
Uwe na ujamaa naye, usiwe na ujamaa naye, mimi nakutuma. Nenda kamwambie kijana mwenzio, sipendi mimi matatizo na watoto wadogo. Tena asinizoe kabisa.
Sasa mama, haya, namfuata Hasani, namwambia maneno kama unaniambia wewe. Tunakuja tunagombana. Alafu sisi ni majirani. Unajua bora mtu umfikishie taarifa unamwambia haelewi. Haya, kashindwa kunielewa.
Kama kugombana, aje gombana na mimi. Mimi nataka umfikishie hizi salamu. Sijui umenielewa hapo?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitamfikishia taarifa.
Nitashukuru kama ujumbe ataupata.
Hasani. Sasa Hasani na mimi.
Hivi leo umetoka humo ndani?
Ya, nilitoka. Na kama unavyojua nimekaa humu ndani siku zote nilikuwa sijaoga kabisa ndugu yangu. Kwa nilienda kidogo kwenda kutafuta mazingira ya kuoga hapo bafuni na kubadilisha hizi nguo.
Basi kweli amekuona. Jirani yangu ameniambia amemwona mtu akiingia humo ndani. Na humo ndani tunaishi mimi na wewe. Bila shaka amekuona wewe.
Vipi? Imekuletea shida?
Kuna vitu ameniambia. Ameniambia kuhusu kupeleka taarifa zako kwenye uongozi kama mgeni wangu. Ukizingatia mjumbe wetu hapa wa nyumba 10 ni Bi Migomba.
Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Wewe usijali, nitajua cha kufanya. Inabidi nitafute namna ya kulimaliza hili jambo la Bi Migomba. Maana haiwezekani mimi kwenda kumtambulisha Bravoo kwake, kwa sababu kama nikifanya hivyo itakuwa hamna maana ya kumsaidia. Inabidi nipate mbinu mbadala ya kufanya ili mradi kulimaliza hili jambo.
Hasani, waliniambia kwamba tutaangaa namna gani ya kufanya kuhusu hii issue ya mjumbe. Na ukizingatia huyu Bi Migomba ni adui yangu namba moja. Na yeye ndo mjumbe ambaye mimi natakiwa niende kwake ukanitambulishe. Sasa itakuwaje na itawezekana vipi mimi kwenda kujitambulisha kwake? Na isitoshe anajua mimi nipo kijijini.
Nilichokifikiria mimi, nimeona ni bora nimuongopee Sheko ya kwamba wewe umerudi kijijini, lakini hakikisha hutoki humu ndani na unakuwa makini sana, hata kama ukitaka kutoka, yani toka asikuone mtu.
Sawa. Mimi nitajitahidi sana niweze kuwa makini ili asije akaniona jirani yako mwingine yoyote yule. Na nafikiri sio siku nyingi sana adhma yangu itatimia na nitaondoka hapa kuelekea kijijini.
Kwa hiyo cha kuzingatia ni umakini kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na kuhusu issue kwa Bi Migomba tutakuwa tumeisima kistaili hiyo.
Natamani siku ifike haraka sana ili nione kwamba ni kweli Frida anaolewa na mwanaume mwingine au ni maneno tu ambayo ameamua kunipigia simu na kuniambia. Kwa hiyo tuombe Mungu hiyo siku ifike, nishuhudie kwa macho yangu, niamini kwamba kweli Frida sio wa kwangu. Baada ya hapo mimi nitaondoka kuelekea kijijini, na yeye sio wangu tena, na wala hakuwa fungu langu. Kwa hiyo nikushukuru kwa kila kitu, lakini kubwa nitajitahidi zaidi kuwa makini kuliko nilivyokuwa mwanzo.
Maana mimi kila saa kiroho changu kiko hivi. So unajua kama ukiona shughuli roho yako haitulii. Sasa mimi nilichokuitia hapa, nataka uhakika wa shughuli, maana nishawapigia ndugu zangu simu Tanga. Hivyo ninavyokuambia wengine wako kwenye magari. Ndugu yangu sije kanitia aibu.
Yaani hilo jambo letu usijali. Mambo yako hivi. Maana ninavyokuambia sasa hivi ukija pale kwetu kama timu ya mpira tushajazana pale uko mzima. Wa kijijini huko watu washafika, wa mjini huko wote tushajikusanya tuko pale. Tunasubiri tu tarehe ifike tuje hapo kukuvamia tuchukue mke wetu tuondoke naye kwetu.
Ndugu yangu afadhali, maana roho yangu ilikuwa ina wasiwasi, maana napigiwa simu tukia saa hizo, bibi ndio tushakodisha kosta hivi tunakuja. Unajua watu wa Mwera hawana dogo. Wewe watu wa kwetu Tanga hawana dogo, maana wananiona mimi nikitoka Dar es Salaam na kosta yangu na watu wangu, na wao huko dada wamejipanga wanakuja. Tuna ngoma yetu hiyo inaitwa Msanja mama. Watu unakuja pigwa hapo nje, kama ulipo ujute kuja kuiona. Hey! Halo.
Kwenye kuaibika hiyo hakuna. Ninavyokuambia shoga yangu, huko waliokuja si kwa magunia hayo. Yaani magunia yamepangika. Yaani nakwambia hawa watu hawa wawili wana vichwa.
Mashallah.
Yaani nyota zao ziko hivi.
Tunavyowaomba hayo. Hata wakioana wakaenda kukaa nyota zao zifungamane, wapate riski, wapate watoto.
Kabisa. Kabisa.
Ndio tunachowaombea sisi.
Umeona eh? Yaani hapa shoga yangu mwenzako naisubiria tu hiyo tarehe. Maana naona inachelewa. Maana nishawaambia huko. Jamani, punda afe mzigo ufike. Na kingine nikawaambia kabisa, yaani udugu wangu mimi shughuli imefika hujanitunza. Nikimaliza shughuli namtafutia Kigoma, naenda kumsuuza. Unajua kumsuuza?
Wala usiwe na wasiwasi, mimi nipo.
Alete mizigo.
Yaani nimeshakupangia wifi mtu lazima nikufute jasho.
Hasani, hivi wewe na Bibi Gomba mna shida gani?
Kwa nini kakwambia nini?
Sawa. Unakumbuka tulivyokaa hapa? Jana mimi nimepita pap njiani, ile njia kwenda kule kama unakwenda kisimani, nimekutana naye njiani. Bibi Gomba kanisimamisha. Mimi nikasema mama kanisimamisha labda ana vitu vya msingi anataka niambie. Ni vitu vya msingi. Lakini mimi nilivyosikiza kwenye masikio yangu nikasema hapana. Hii taarifa lazima nikufikishie. Bibi Migomba sasa nikanambia wewe mnafiki. Bibi Migomba kanambia wewe mbea. Alafu uache tabia za uchonganishi. Bibi Migomba kaongea kuhusu wewe, laiti ungemsikia. Na tukisema hapa sijui sasa sijui nakielewa.
Bi Migomba akikwambia wewe si mbea, mnafiki, ni kweli. Mimi na Bi Migomba tuna bifu kama ulikuwa hujui ndugu yangu. Tena bifu la muda mrefu tu. Lakini ndio hivyo, tukionana muda mwingine namsalimia haitikii. Kwa hiyo akikwambia mimi mbea, mnafiki, sawa.
Sasa hapa nimeanza kuelewa. Nimeanza kuelewa. Mimi mwenyewe nimekaa na wewe hapa muda mrefu. Na pale Bibi Migomba alivyoniambia kuhusu wewe nikaanza kumkataa. Nika mimi Hasani sina ujamaa naye. Kikweli ndugu yangu, mimi nimeukataa kweli pale. Ni yangu ni aendelee kusema yale maneno yale anavyoweza kuongea ongea, nimsikilize kwa umakini.
Ana kitu gani kilichokuwa moyoni? Alichoniambia, oh, kamwambie aache unafiki mtoto wa kiume. Nika mama mimi namfikishia Hasani haya maneno. Ah, tumegombana. Kama hata kugombana, ajegombana na mie. Alafu Hasani yule bibi anavyoonekana yule sio mbongo, sio Mtanzania yule. Yule kama sio Kigoma mbele mbele kule sidhani. Bibi kwa sababu tu ile serikali tunamheshimu. Lakini yule mama mimi kiukweli mwenyewe simpendi. Kwa sababu tu serikali ndio hivyo na magani hapa tuna shida zetu tunamfuata anatatua. Lakini hata mimi kibinafsi simkubali Bibi Migomba.
Sawa bwana Sheikh, mimi bwana nimefurahi sana kupata hizi taarifa na nikuahidi tu ndugu yangu nikirudi kwenye majukumu yangu huko nina soda yako.
Halo?
Vipi, uko sawa?
Nipo sawa. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi naolewa na mwanaume mwingine.
Hapana Frida. Hapana, haiwezekani. Yaani unaolewa vipi na mwanaume mwingine?
Kama ulivyosikia.
No Frida, naomba unisikilize.
Frida, unalia nini? Au ndo unamwaza huyo mpuzi mwenzio, si ndio? Nilishakwambia achana na Bravoo. Achana kumwaza Bravoo. Unamwaza nini Bravoo? Eh? Usiangalia mwanangu maisha yako, ndoa yako ishawadia mwanangu. Kinachokufanya wewe unajilizaliza kitu gani? Mama yako nipo, nimekuandalia kila unachokitaka mwanangu. Unataka nikupendeje Frida mama? Eh? Haya, niambie hicho kinachokuliza kitu gani?
Hapana mama. Mbona mimi siwazi kuhusu hayo unaofikiria wewe? Mimi nawaza tu nitakapokuwa kwenye ndoa yangu bila uwepo wako mama. Lakini pia hata nilipokuwa kijijini nilikuwa nakukumbuka sana mama.
Kwa hilo mwanangu, wala zisikutie shaka. Hapa kwenu na kule kwa mume wako. Ukitaka kuja unamwomba ruhusa mume wako. Hapa masaa 24 mwanangu ni kwenu. Tatizo liko wapi mama? Usiwe na mawazo. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Vipi kuhusu ule mchakato?
Chakatopi.
Kwenda kwa mjumbe kumfikisha pale ili amjue amuone.
Ndugu yangu ameshasafiri.
Eh?
Amesafiri, kwani umemwona leo?
Sasa kwani alikuja kwa wewe kumbe unaambia wewe wiki mbili tatu moja kaa sana sasa.
Ah, yule ana mambo yake bwana huko kijijini yametokea. Shamba lake limevamiwa na wanyama, wamekula kula nini. Sasa baada ya kusikia hiyo hali ikamstua. Akaona bora afanyaje? Afunge safari aondoke. Basi shangana niaga tu. Asubuhi tunaamka wa kaka bwana mimi nasafiri.
Ai, wewe hicho tu kama kashaondoka basi haina shida.
Basi sawa ndugu yangu. Tutakie mchana mzuri.
Haya baba.
We Frida, unaenda wapi? Si unajijua kama we ni mwari? Ndio somo yako alivyokufundisha hivyo. Ukiwa mwari utoke nje, si ndio? Na kuuliza wewe,
Nimesikia kama kuna mtu ananiita dirishani. Kwa hiyo nilikuwa naenda kuangalia ni nani.
kama kuna mtu kakuita, ulikuwa unatakiwa uje unigongee mimi unite. Mimi ningetoka ningeenda kumsikiliza. Sasa hiki kinachokufanya wewe utoke na kati wewe mwari. Ndio watu wanavyofundishwa hivi. Sasa mimi nitaonana na usomo wako kama kakufundisha hivyo.
Hebu rudi ndani huko, mpumbavu wewe.
Ulikuwa wapi Bravoo?
Nilikuwa niko nje hapo mara moja, lakini kabla sijatoka niliangalia mazingira, hakuna ambaye ameniona.
Una uhakika hajakuwa na mtu yoyote hapo nje?
Ya, hakuna ambaye ameniona.
Lakini mimi nimeingia ndani hapa sasa hivi, lakini sijakuona hapo nje.
Mimi nilikuwa niko hapo hapo nje, na wakati unaingia ndani nimekuona, ndio maana mimi nimekufuata.
Sawa. Lakini siku nyingine hicho ulichokifanya usifanye tena, maana sio kitu sahihi.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, na nitaongeza umakini zaidi, ila samahani kama nimekukwaza kwa namna yoyote.
Sawa.
Samahani ndugu yangu, sijui una taarifa zote kuhusiana na wanaoishi kwenye hii nyumba, maana nimeita kuanzia mlango wa mbele mpaka huku uani, lakini naona kimya kabisa.
Kusema kweli hapa wenyewe hawapo. Baada ya sherehe kumalizika, bibi harusi alienda kwa mumewe na bibi Migomba ameenda kwa ndugu zake.
Bravoo, ni wewe ndugu yangu? Yaani mpaka mtoto wako tumezika na mpaka msiba tumeusahau, mtoto wenu amefariki. Yaani sio wewe Bravoo wala huyo mzazi mwenzio, hata mshtuki, mnantia wasiwasi. Au yule mtoto sio wa kwenu, mmemwokota eh? Bravoo jamani,
Mayele, natambua kitu ambacho nimekifanya mimi sio kizuri kabisa, lakini kuna mambo ambayo yalitokea kule mjini ambayo yamenifanya mimi nichelewe kurudi hapa kijijini, lakini sio kwamba nilikuwa napenda mwanangu azikwe bila uwepo wangu mimi.
mwanao umemzaa mwenyewe, leo hii kafariki, hata ushtuki. Unakuja leo wewe na uko peke yako. Kiukweli hiki kitendo ambacho umekifanya Bravoo sio kitendo kizuri. Hapa kijijini kila mtu anakuongelea wewe vibaya kwa kitu ambacho umekifanya. Haujatenda haki, nayo sio maisha. Hatuishi hivi sisi. Bravoo.
Mayele ndugu yangu, naomba unisikilize. Najua nimekosea na ninapenda nitumie nafasi hii kukuomba radhi wewe ndugu yangu na watu wote ambao wamekwazika kwenye kijiji hichi. Nachoomba kwa muda huu unipeleke mahali ambapo mwanangu amezikwa, angalau nione hata kaburi lake. Lakini haya mambo mengine tutaongea wakati mwingine. Tafadhali ndugu yangu, naomba sana.
Yaani mwanangu wewe. Aha. Katika watu ambao nilikuwa nawaheshimu na kuwajali, ila katika hili swala umenivua nguo. Wewe umenivua nguo.
Twende huko. Bravoo, hapa ndo tulipomstiri mtoto wako. Wanakijiji walisikitika sana kwa tabia ambayo imejitokeza. Kitendo ambacho umekifanya Bravoo sio kitu kizuri. Sawa, mimi ngoja nikuache nikaendelee na shughuli zingine. Lakini nakusisitiza mara mbili mbili, kitu ambacho umeniambia tuzungumze, hakikisha tunazungumza kweli. Nataka kujua hii sababu ambayo imekufanya wewe kutokuja msibani ni nini. Mimi bado sijaridhika nayo bwana. Umeelewa?
Alafu mke wangu tokeni kuoe, enda kuona mtu ambaye kama uko sawa hivi. Kwa tatizo gani kwani mpaka unakopo hivi?
Sikiliza nikwambie, mimi sipo ridhaa kabisa na hii ndoa, na nimeolewa kwa sababu ya mama yangu. Sipo tayari kuwa na wewe. Nawezaje kuwa sawa?
Haya za hapa jamani.
Salama. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo mwanangu.
Mzima, karibu mama.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo mama.
Asante. Haya, vipi bwana kuhusu ile mipango yetu?
Mama, mambo hayajaenda sawa. Na hivi ninavyokuambia, kesi iko mahakamani. Bwana, kiukweli nakwambia ukweli, baba alikuwa na familia nyingine. Kwa hiyo sisi wengine hatuna uhakika kama kwenye urithi kama tutapata.
Ha? Inawezekanaje? Kivipi? Kwanza wewe yule ni babako mzazi, inakuwaje ukosekane katika mirathi? Hili jambo linaingia akilini kweli? Au wanataka kuwadhulumu? Hili jambo sijawahi kulisikia, mbona haliwezekani? Mbona umeniingiza katika chuo cha kiume tena? Umenivuruga akili yangu, yaani umenivuruga zege na mchanga.
Ni mpango gani ulikuwa unazungumzia na mama?
Mama, hivyo ni mama wa aina gani? Unathubutu kuniozesha kwa mwanaume kwa sababu ya pesa? Hivi mama wote wapo kama wewe unavyonifanyia hivyo? Yako wapi maadili mama ulionifundisha? Leo unakuja kunifanyia kitu kama hichi. Okay, sawa. Ukaona yote haitoshi, ukaamua kuniachanisha na mzazi mwenzangu, mwanaume ambaye nampenda na nilikuwa tayari kuishi naye. Ukaona niachane naye kwa sababu ya kuolewa ili upate maslahi yako binafsi. Lakini pia nimeshindwa kumzika mwanangu wa kumzaa kwa sababu yako mama. Kwa hiyo umeona pesa ni kitu cha muhimu sana kuliko mimi. Ni sawa kama umeniuza mama, umeniweka rehani kwa sababu ya pesa. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi mama? Na hapo unavyoniona nimetoka kwa yule mwanaume na ninaelekea kijijini kwa Bravoo kwa sababu ndio mwanaume ninayempenda.
Frida, Frida.
Frida, ni wewe? Ninachofahamu mimi Frida, wewe umeolewa na mwanaume mwingine. Na isitoshe Frida, ulinipigia simu wewe mwenyewe ukaniambia kwamba Bravoo unaolewa na mwanaume mwingine. Sasa imekuwaje tena leo hapa nyumbani kwangu?
Bravoo, naomba unisamehe. Tena naomba unisamehe sana. Unajua kuolewa haikuwa ridhaa yangu wala haikuwa maamuzi yangu, ilikuwa ni maamuzi ya mama yangu. Unajua kabisa mimi nakupenda wewe. Na kuolewa na yule mwanaume, mimi sikutaka kuolewa naye, niliolewa naye tu kwa sababu mama ndo alitaka. Na sikuwa na namna ya kuepukana na hilo kwa sababu namheshimu sana mama yangu.
Frida, yani ulinipigia simu na ukaniambia kwamba hunitaki tena mimi, unaolewa na mwanaume mwingine. Tena bila huruma. Huku unajua wazi kabisa kwamba mimi nakupenda wewe kuliko mwanamke yoyote yule Frida. Alafu leo kirahisi rahisi unakuja hapa kuniambia kwamba nikusamee, mamako alikulazimisha. Kweli?
Nisikilize Bravoo, nakuomba unisikilize tafadhali. Sikuwa na namna ya kufanya, ningefanya nini sasa? Mama alinilazimisha kuolewa na yule mwanaume, na yule mwanaume mimi simpendi. Alinilazimisha kuolewa naye kwa maslahi yake binafsi. Na mimi nimeona niachane na yule mwanaume nije huku kwako Bravoo.
Basi ungeniambia ukweli kwamba Bravoo, mama amenilazimisha. Bravoo, nafanya hivi kwa sababu ya mama. Lakini hukuwa hata na chembe ya huruma. Haukujali hisia zangu. Alafu leo unakuja hivyo unavyokuja unaniambia Bravoo, naomba yaishe na kupenda wewe. Kweli kirahisi namna hii? Frida, sio rahisi kama unavyofikiria. Yaani sio rahisi mimi kukusamehe kirahisi hivi unavyofikiria wewe Frida. Umeniumiza sana. Yaani umeniumiza kupita maelezo Frida.
Bravoo, sawa najua sijakutendea haki, lakini kwa muda huu ningeomba uende ukanionyeshe mahali ambapo mwanangu amelala. Hayo mengine tutazungumza tu baadaye.
Kumbe mko huku jamani. Nimekuja saa nyingi, niko huko mbele. Nimeita we, nimeita nasikia kimya. Nikasema acha niache mizigo yangu hapa, nijaribu kuzunguka huku labda nitakuta mko shamba. Vipi, mnaendeleaje?
Salama, karibu mama.
Asante. Lakini mimi ujio wangu mkubwa nimekuja kuomba msamaha. Aswa wewe Bravoo, nimekuja kukuomba msamaha. Mimi nilikuwa sipendi kabisa umuoe binti yangu. Nimekukosea sana mkwe wangu. Nilikuwa nataka mwanangu aolewe na yule kijana kwa sababu ya maslahi yangu. Yule kijana alikuwa anategemea kupata mali za urithi, lakini imeshindikana. Kuna taarifa nimezisikia, unamfuatilia mwanangu, unamfuatilia mwanangu ili iweje? Eh? Sitaki umharibie mwanangu maisha yake. Maisha yako yanakushinda, utaweza kumhudumia wewe maisha yake? Hivi wewe kijana una matatizo gani wewe? Eh? Naomba iwe mwanzo na mwisho, ukae mbali na mwanangu. Wewe unaweza kuja kumiliki binti mzuri kama yule? Pale nimezaa. Yule ni ua la chumbani, ni pambo la nyumba. Unaweza kumhudumia yule wewe? Pale anakuja kuhudumiwa na watu wenye pesa zao, sio wewe. Mwenzangu na mimi choka mbaya
Lakini mama, mbona mimi sina nia mbaya naye yule? Mimi ni malengo yangu ni muoe nimweke ndani. Sina nia mbaya naye kabisa, na jambo jema na Mwenyezi Mungu na imani anapenda hilo swala.
makubwa kabisa. Binti yangu mimi umuoe wewe? Hivyo nimekosa kabisa mtu wa kumwozesha mwanangu nikuozeshe wewe? Maisha yako mwenyewe hali duni, zafu hali, eh? Ah, wewe huwezi kuniharibia binti yangu kiasi kile. Katafute mwanamke wa kuoa unaoendana naye wewe. Wewe huwezi kuendana na binti yangu. Yaani iwe mwanzo na mwisho hizo kauli zako za kishujaa. Najutia kuwa mama mbaya. Najutia kumpangia mwanangu mwanamume wa kumuoa hakati yeye hakuridhia kuolewa na yule mwanamume. Ilikuwa chaguo lake ni wewe Bravoo. Naomba Bravoo unisamehe sana mkwe wangu. Pamoja na hayo pia nina jambo lingine nataka niwaambie. Mimi ndio nilomuua mtoto wenu. Mwanangu Frida aachane na ule mwanamume wake wa kijijini, aje zake mjini huku. Kuna mwanamume nataka amuoe. Huyo mwanamume karibuni kuna pesa atazipata za urithi. Ndio shida yangu kubwa mimi ajeolewa na huyo mwanamume. Kingine nataka yule mwanae Frida afe, kwa sababu wasije wakaendelea mahusiano na yule mwanamume, atakuwa anamfatafata yule mwanamume wa kijijini. Ndio ninachoomba hicho na ndio ninachosisitiza hicho. Wasiwe na mawasiliano kabisa. Akishakufa yule mtoto hawatakuwa na mawasiliano. Na pia itakuwa rahisi huyu mwanamume wa mjini kumuoa, sababu atakuwa hana uzito wowote utakaosema ati ashindwe kumuoa. Lakini akiwa na mtoto itakuwa kipengele. Ndio nachotaka mimi, mjukuu wangu afe na yule baba wasio na mawasiliano tena wa kijijini, ili mwanangu apate kuolewa bila vikwazo vyovyote vile kutoka kwa yule mwanamume. Naomba unisamee Bravoo. Naomba unisamee mwanangu Frida. Niko chini ya miguu yenu.
Mama, wewe ndo muua mtoto wangu wa kumzaa, mjukuu wako. Umeniumiza sana mama.
Yaani mama, ni bora ukaishia kunichukia mimi, lakini unafikia hatua ya kutoa uhai wa kiumbe ambacho hakina hatia mama. Hivi mama, wewe ni mama wa aina gani? Mwenye roho mbaya kiasi hicho, usiye na huruma.
Najua nimewakosea nyie pamoja na Mwenyezi Mungu. Nimeshamwomba Mwenyezi Mungu msamaha na nina haki pia kuja kuwaomba nyinyi watoto wangu msamaha. Naomba mnisamee watoto wangu.